Nataka niseme karibu sana. Moyo wangu nampa Mungu tukufu tena. Nashukuru kwa wale ambao mumekuja tena kunitazama. Naitwa Daktari Wilson Tayo. Basi leo nazungumzia habari ya roho, jinsi ya kukabiliana na hii roho ya kutofanikiwa katika maisha. Unajua, unaweza kuwa na wazo nzuri katika maisha, lakini wazo lile halizai chochote, halizai chochote, haupati chochote, kwa sababu unaweza kuwa umenaswa na hii roho ya kutofanikiwa katika maisha. Una ahadi nyingi ambazo hazitimii, una matarajio mengi ambayo hayatimizwi. Hiyo ni ishara ya kwamba unakabiliana na hii roho ya kutofanikiwa maishani. Na hii roho inafanya watu hata kuchagua kazi ambazo si zao, kuchagua kutabikia, wanatabikia sehemu katika maisha ambazo Mungu hajawezesha hawa, hajawachagulia hawa, wala Bwana hajakujalia katika sehemu ile. Hiyo ndio vitu ambavyo ninazungumzia. Mtu anaenda mahali pamoja kwa muda wa Januari Disemba, Januari Disemba, hauivishi lolote, haufanikishi lolote, hauchukui hatua yoyote, hausongi hatua yoyote, miaka nenda miaka rudi. Chini ya roho hii ya kutofanikiwa maishani ndiyo roho ambayo inakuinda. Hauna jambo lolote nzuri katika huduma, pengine ni mhuduma katika kazi ya Mungu, au labda ni mfanyabiashara. Hakuna lolote ambalo limefaulu, hakuna lolote ambalo limefanyika bora katika maisha. Wewe uko chini ya hii roho inakutesa. Unaweza kuwa mtu ambaye umechukua hatua hata ukaenda ukasema wacha nitafute maisha mengine katika nchi nyingine. Unakaa katika nchi za kufanikiwa zilizo na milango mingi ya mafanikio katika kama Marekani, Canada, nchi nyingi za Ulaya, lakini unakuta kwamba pia hakuna jambo lolote. Wewe ni mtu wa kuwekwa kwa ndege na kurudishwa, ama miaka mingi unakaa pale na hakuna kitu ambacho unafanikiwa. Unakaa pale hakuna kazi ya maana unafaulu, hata makaratasi kupata ni shida. Miaka nenda miaka rudi, unaahidiwa haupati. Wewe uko chini ya roho ya kutofanikiwa. Kama pia katika maisha yako ya halisi, wewe ni mtu ambaye unaona panya kila wakati, panya wengi ama mende wanakusumbua kila wakati kwa wingi, ni ishara ya kwamba uko chini ya hii roho. Sasa utafanya nini wewe ambao unanisikia? Kuna matawi ambayo nimezungumzia yanaitwa bitter leaf, yaani matawi machungu yale ambayo yanawekwa kwa maji. Nataka uchafute yale matawi uweke kwa maji, alafu tengeneze yale maji yake yatoke, alafu uagize sabuni hii. Hii sabuni itakusaidia. Agiza sabuni hii, alafu uoge na yale matawi kwa siku 7. Kama huwezi kupata yale matawi, nenda katafute nazi. Nazi, utafute nazi 3, toa ndani matunda yale maji yake. Yale maji yake. Nazi ile ukishatoa ndani, zile nazi zisiliwe na mtu. Katupe zile nazi. Tena katupa yale maji, ukatengeneze, kaweke kwa maji yako ya kuoga, alafu uogee hii sabuni. Yuko Mungu wa mbinguni atakaye kusaidia. Fanya hili kwa siku 7, utaona ukianza mambo yako, biashara yako, huduma yako, kazi yoyote, ama kwa jumla maisha yako yatabadilika. Mungu akusaidie. Sabuni hii inaenda kwa ofa, kwa bei kamili iliyokuwa yake, nimeshukisha, itaenda na nusu yake. Yuko Mungu atakaye kubariki, atakutetea wewe ambao unanisikiza, wewe ambaye Mungu amekujalia na unanitazama. Yuko Mungu atakaye kusaidia ukichukua hatua hii. Asante kwa kutazama video yangu. Naamini ya kwamba tutakutana na wewe katika video inayokuja tena, video ya pili. Mungu awabariki.